Nyingine tena na kukaribisha HTM TV katika makala, na leo hii na kusogezea mbele yako makala inayomhusu mchungaji Askofu Gwajima. Tujue historia yake japo kwa ufupi, tutajua kuzaliwa kwake mpaka kashifa ya video za ngono. Naye kuletea makala hii sio mwingine ni mimi Hassan Thabiti. Karibu. Josephat Gwajima ni Mtanzania aliyezaliwa kanda ya Ziwa mkoani Mwanza. Alizaliwa mwaka 1970, kitambo sana. Mwaka 1985 Askofu Gwajima alipata elimu ya msingi katika shule iitwayo Kabale. Gwajima alipofikia umri wa miaka 15 alipata ajali ya kuumia uti wa mgongo. Aliumia sana. Hivyo alipoza na maisha yake yakawa ni ya kitandani kwa miaka 6. Hivyo Gwajima alipoteza matumaini ya kupona, maisha yake yalikuwa ni ya kitanda kitanda na yeye. Baada ya hapo Gwajima anadai alitokewa na Yesu kupitia ndoto na kumuokoa na ugonjwa wake kitandani. Kuanzia pale Gwajima anadai alimkabidhi Yesu maisha yake. Ndio maana tunamuona ni anahubiri katika makanisa mengi ikiwemo makanisa ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Baada ya miujiza ile, Gwajima alipata ahueni na kisha aliendelea kusoma. Alianza sekondari mwaka 1990, kitambo sana, na kuhitimu mwaka 1993 katika shule ya sekondari itwayo Buswelu. Askofu Gwajima ni mwanzilishi wa kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo jijini Dar es Salaam. Mbali na askofu, pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya Ufufuo na Uzima. Kwa hiyo tumeshaona maisha yake aliyoyapitia mpaka anavyodai amekuja kuokolewa na Yesu. Kwa hiyo ni mtu aliyopitia maisha ya shida, Askofu Gwajima. Lakini kwa Askofu Gwajima, mbali na hayo kuzaliwa kwake, mbali na mahubiri yake ambayo anatoa kule kanisani, Askofu Gwajima ni mtu ambaye jambo lolote likitokea mbele yake lazima aliseme bila kujali mtu gani amefanya jambo hilo. Tuliona alizungumzia habari yake ya Diamond, Makonda, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Tuliona mambo mbalimbali yanayohusu serikali. Gwajima alikuwa kama daraja kusemea wananchi, ila hivi karibuni tumesikia habari mbaya sana, eti Gwajima video zake za faragha zimevuja. Swali linakuja, hivi ni kweli ni askofu afanye mambo machafu kama haya ambayo tumeyaona, au amepakaziwa? Na kwa nini mtu huyu afanye hivyo? Aoni madhara ya kufanya hivyo? Tumeona historia ya Gwajima tangu kuzaliwa kwake, maisha ya shida aliyopitia. Hivi ni mtu wa kufanya tukio kama hilo? Hatuwezi kusema lolote ndugu yangu, tuachie jeshi la polisi ambalo wanasema wanaendelea na uchunguzi kuchunguza. Tunaona Gwajima baada ya siku moja kutoka video ile alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kukana, akasema ni teknolojia tu iliyotumika katika kuweka kichwa chake pale na kuonekana kama ni Askofu Gwajima. Japokuwa wengine walienda mbali na wakazumu ule mkono, wakatia alama na kuangalia, je, ni kweli? Lakini waache hayo, tunaachia jeshi la polisi ambalo wafanye kazi yao ya uchunguzi. Tumeona teknolojia hii ya video imetumika sana kwa watu mbalimbali, watu kuchafuana. Lakini japokuwa kwa Tanzania hili ni geni, wenzetu huko wana teknolojia hii ndo wanatumia sana.
Na hii ndiyo mwisho wa historia fupi ambayo inamhusu Askofu Gwajima. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Hassan Thabiti, HTM TV, hapa ndio penyewe.